Barani Afrika, michuano ya shirikisho kwa upande wa vilabu imeendelea tena na wakati huu ni mchezo wa fainali kwa mzunguko wa kwanza. Hapo jana majira ya saa 4 usiku ulizikutanisha RS Berkane ya Morocco dhidi ya Zamalek kutoka nchini Misri. Mchezo uliochezwa nchini Morocco katika dimba la Stade Municipal de Berkane, uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki 10,000. Hii inakuwa mara ya tatu kwa timu hizi kukutana. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2019 ambapo Berkane alipata ushindi wa goli 1-0 mchezo uliochezwa nchini Morocco, na mchezo wa pili ulipigwa kule nchini Misri katika jiji la Cairo ambako Zamalek alipata ushindi kwa bao 1-0, lakini kwenye mikwaju ya penalti Zamalek alifanikiwa kufuzu kuendelea na hatua inayofuata. Na mchezo wa hapo jana umekuwa mchezo wa tatu kuzikutanisha timu hizi, mchezo uliokuwa wakata na shoka na uliibua hisia za mashabiki wengi kutoka pande zote za bara la Afrika kutokana na ukubwa wa timu zote mbili. Berkane ndio walikuwa wa kwanza kupata bao la kuongoza kupitia kwa beki na kapteni wa timu hiyo raia wa Burkina Faso Yusuf Dayo kwa mkwaju wa penalti katika dakika 13 ya mchezo huo. Berkane walizidi kuliandama lango la Zamalek na haikuwachukua muda kupata bao la pili lililofungwa na kinda kiungo mshambuliaji wa timu hiyo raia wa Morocco Adil Tahil mnamo dakika 32 ya mchezo huo mara baada ya kupokea pasi nzuri iliyopigwa na mshambuliaji kiongozi raia wa Morocco Mohamed El Mobali. Hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, RS Berkane walikuwa mbele kwa mabao 2-0. Kipindi cha pili mafarao kutoka Misri walikuja kitofauti, ambapo walipata goli moja kupitia kwa Jazil baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwa Zizo mnamo dakika 46, na walizidi kuliandama goli la RS Berkane kwa kumiliki mpira zaidi ya wenyeji RS Berkane na hivyo kufanya mchezo huo kuwa mgumu zaidi, na hadi dakika 90 zinatamatika RS Berkane goli 2 na klabu ya Zamalek goli 1. Mchezaji Tuisila Kisinda ameweka rekodi ya kitofauti akiwa amehusika katika fainali tatu mfululizo za michuano ya shirikisho, mara mbili akiwa na Berkane huku moja akiwa na Young Africans. Na kutamatika kwa mchezo wa jana kumefanya jumla magoli kuwa matano yaliyofungwa baina ya timu hizi pindi wanapokutana. Mchezo wa mkondo wa pili utachezwa Mei 19 Cairo nchini Misri. Zamalek bado ana matumaini ya kufanya vizuri katika fainali ya mkondo wa pili. Si mara ya kwanza kufungwa na Berkane na mchezo wa marudiano kwenda kupindua. Mchezo wa marudiano unategemewa kuwa mchezo ambao utakuwa wakata na shoka kutokana na timu zote mbili kujipanga vizuri na kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya vizuri katika michuano hii.